Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ba'd. Leo tumepata fursa mpya kuongelea dodoso. Lengo ni lile lile. Jana na juzi tuliashiria sababu zilizopelekea chuki dhidi ya Uislamu, na tukasema kwamba chuki zilifanywa dhidi ya Uislamu kutokana na kwamba maslahi ya watu, vitu walivyokuwa wakifaidika navyo, Uislamu umeanza kuhubiri kwamba havifai. Kwa maana nyingine ni kwamba wale waliokuwa wakinyongeka wanyonge na waliokuwa wakikamwa, waliokuwa wakifanyiwa madhila, ndio walikuwa watu wa mwanzo kukubali Uislamu, maana waliona kuna maslahi wayapata, Uislamu wawatetea, wakawa ni wenye kuupokea Uislamu kiulaini. Kwanza, mtu wa mwanzo kusilimu kabisa ni mkewe Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndio mtu wa mwanzo kusilimu, aitwa Bi Khadija. Akakubali Uislamu na akaingia katika Uislamu. Mtu wa pili kusilimu ni kijana mmoja aitwa Zaid. Zaidi huyo alikuwa ni mtumwa ambaye amemilikiwa na Bi Khadija, lakini baada ya Bi Khadija kuolewa na Mtume, Bi Khadija akampa zawadi, akamweleza Mtume mumewe kwamba Zaidi kuanzia leo yupo katika miliki yako, wewe ndiye bwana wake unayemmiliki. Mtume papo hapo alimuacha huru asiendelee kuwa ni mtumwa, na akatangaza kinwa kipana kuwaeleza wakaazi wa Maka zama hizo kwamba mmuonaye huyu Zaidi mliyekuwa mkimwita ni mtumwa, na kweli alikuwa ni mtumwa wa mke wangu, nimezawadiwa, yu huru, ana haki sawa na watoto niliowazaa, ana haki sawa na ndugu zangu niliozaliwa nao, ana haki sawa na mimi. Watu wakaanza kumuita Zaidi kwamba ni mwanawe Muhammad, kwa kitendo kilichowashangaza wengi kwamba mtumwa amekuwa huru na alingana na wale waliokuwa huru. Watatu aliyesilimu ni binamu yake Mtume aitwa Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib naye alikuwa analelewa kwa Mtume. Zaidi baada ya kuachwa huru, Mtume hakumuacha aende akazagae na kuzurura barabarani aliyekuwa hana kwao, maana aliletwa Maka pale mnadani, akanunuliwa akabaki Maka Kwao ni maeneo ya Yemen. Mwingine aliyepata hizi habari aitwa Bilal bin Rabah. Huyu naye alikuwa mtumwa. Alikuwa mtumwa, akasilimu, akakubali Uislamu, lakini aliendelea katika utumwa, maana bwana wake yule aliyekuwa akimiliki hakuwa ni Muislamu wala hakumwacha huru. Mwingine aliingia katika Uislamu aitwa Bisumaiya. Almuradi kwa kipindi hicho cha mwanzo walioukubali Uislamu ni wale ambao kwamba walikuwa wakinyanyasika. Ina maana watu waliokuwa hawana nguvu, watu waliokuwa hawana jamaa hapo Maka. Na kutokana na hali hiyo waliuficha Uislamu wao. Maana Uislamu wao ukijulikana tu watakiona. Baada ya muda, kadri siku zilivyokuwa zikisonga mbele na mtume akiendelea kutangaza Uislamu, anavyoutangaza Uislamu alikuwa anautangaza kwa siri. Amkuta mtu mmoja mmoja, amweleza kuna hili, kuna hili, hili halifai, tuwafanyie wenzetu, wanadamu wenzetu. Anayekubali kakubali, anayekataa kakataa. Habari zikaenea Makka kwamba Muhammad ameanzisha habari fulani zitaua maslahi ya watu. Hivyo wale waliokuwa ni wanyonge waliamua kuficha Uislamu wao kwa ushauri aliowapatia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kuhofia kwamba wanaweza wakafanyiwa mabaya. Maana yeye mtume kazaliwa Makka katika jamii na familia ya watukufu. Kwa zama hizo viongozi wa mtaa, viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa, na kama ni nchi ilikuwa ni ukoo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio waliokuwa wakitawala. Ingawa yeye amezaliwa na wazee wawili waliotangulia kufariki kabla yeye hajadiriki kuyaona mahaba ya wazee kwa mwana wao. Baba yake Muhammad alifariki Muhammad akiwa yu tumboni, kachukuliwa mimba, baba yake kafa. Mimba yenyewe chini ya umri wa miezi 7. Muhammad amezaliwa akiwa hana baba, hamjui baba. Mama yake amefariki Muhammad akiwa na miaka 8 tu. Kwa hiyo alikuwa ni yatima. Pamoja na uyatima wake, katika familia yao wao ndio waliokuwa wakiongoza. Kwa hiyo wale waliokuwa wakiongoza walipelekea Muhammad asifanyiwe mabaya kwa kipindi cha mwanzo. Ndio akawashauri wafuasi waliomwamini wasidhihirishe Uislamu wao mpaka walivyoanza kusilimu watu ambao kwamba kidogo haijambo jambo. Waliotangaza Uislamu wao wazi wazi ni yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aliposilimu Abu Bakar ni Siddiq, naye akatangaza. Baada ya Abu Bakar ni Siddiq wakasilimu familia nyingine ya Yasir. Yasir akasilimu yeye, akasilimu mwanawe Ammar na akasilimu mke wake Sumaya.
Na akasilimu mzungu mmoja, naye alikuwa ni mtumwa. Persian Empire, ufalme wa Iran, walipigana na Warumi, wazungu wa Italy, Roman Empire, wakazidiwa, wakatekwa wazungu. Alikuwemo Suhaib, akafanywa mtumwa, akaenda kauzwa Maka, akaishi Maka. Naye alikuwa miongoni mwa wale ambao kwamba walijulikana Uislamu wao mapema. Alikuwemo pia kijana mmoja aitwa Mikdad, kijana wa hapo hapo Makka. Na watu wakagundua kwamba Bilal naye keshaathirika na fikra. Bilali alikuwa ni mtumwa na alikuwa si Mwarabu, ni mtu kutoka Ethiopia alikuwa. Wakati mtume alingania dini na aitangaza dini, watu walikubali maneno yake. Akajikuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshazungukwa na rangi zote zilizoko duniani. Rangi nyeusi, mtu mweusi Bilal. Rangi nyeupe, mzungu Suhaib. Rangi nyekundu, Mhindi Salman Farsi, Salman Fursi. Yeye mwenyewe rangi ya njano, Mwarabu. Kwa hiyo maneno yake yalikubalika na watu wakaingia katika dini. Bilal alikuwa ni mwenye kupata tabu, maana katika wote hawa tuliowataja Bilal alipata tabu. Suhaibu kweli alikuwa ni mtumwa, lakini wakati Uislamu unaanza kutangazwa alikuwa yupo huru tayari, alikuwa anajitegemea kimaisha, alikuwa ni sonara wa zama hizo. Hakutokezapo mfalme duniani aliye na habari kwamba kuna masonara duniani, ila amemtuma mtu kwa Suhaib amtengenezee dhahabu za kuwapambia wakeze. Kwa hiyo Suhaibu alikuwa ni mmoja wa matajiri kutokana na ujuzi wake wa kijasiriamali wa kufua vyuma na kutengeneza dhahabu, alikuwa sonara. Bilali yeye ndiye aliyekuwa ni mnyonge, bwana wake alikuwa akimfanyia vitimbi. Ilikuwa inatokeza baadhi ya siku Bilali afanyiwa vitimbi, aenda kutafutiwa shati la shaba, avishwa shati la shaba, awekwa chini ya jua. Jua likianza kupamba moto, milango ya saa 6 hivi anawekwa chini ya jua, kalazwa chali, kavishwa shati la shaba juu ya mchanga wa jangwani, jua la mpiga, na shaba ilivyo ikipata moto, hata ulioko mbali unahisi ujoto unaotoka kwenye shaba. Sikuelezi wakati shaba umevaa shaba kama alivyokuwa akivishwa Bilal. Alipata tabu sana, na bwana wake akimuomba Bilal kwamba ili uepuke hii shari, epukana na maneno ya kijana Muhammad. Amekuja kupotosha, tumekosa maslahi. Kadri utavyoendelea kuwa naye ndivyo utavyoendelea kupata adhabu. Ama familia ya Yasir walifanyiwa vitimbi na jamaa zake, wakaja nyumbani kwake Yasir wakawakuta wanadurusishana, wanakumbushana yale anayoyaeleza Muhammad. Wakawauliza, na nyinyi mumeingia? Wakanyamaza. Kunyamaza kwao huko ni kukiri kwamba wameingia. Alichukuliwa Bisumaya akatolewa nje ya nyumba, akafungwa mguu wa kulia na akafungwa mguu wa kushoto. Kufungwa nini? Minyororo ya chuma. Wakaamuru farasi vipando, farasi anavuta mguu wa kulia na farasi mwingine anavuta mguu wa kushoto. Wamepandwa wale farasi, wanaamrishwa farasi wakimbie. Bisumaya hatimaye anapata adhabu kama hiyo. Huyo farasi wanamvuta wanamvuta, halafu akaingizwa mkuki kwenye utupu wake Bisumaya. Wakamweleza lazima umwepuke Muhammad. Akasema sisubutu, kufa ni mara moja, kama kufa ndio huku nife, hata kama nitabaki duniani kuna siku nitafariki tu, na bora nikafa kwa hili, siwachi siwachi. Bisumaya akawa yeye ndiye mtu wa kwanza kufa kwa ajili ya dini hii. Ewe mke wa Kiislamu, leo upo wapi? Ikiwa mtu wa mwanzo kufariki katika dini hii ni mwanamke, wapi uliko wewe? Juhudi zipi unazozifanya katika dini kutambulika? Tunaomba kusita hapa, tupo kwenye dodoso. Lengo ni kutaka kukupatia taswira Uislamu unavyochafuliwa. Bila shaka wachafuliwa na pande mbili. Upande mmoja Waislamu wenyewe sisi, Mwenyezi Mungu atuepushe, tumekuwa ni wasababishaji wa dini kupakwa tope kutokana na matendo yetu yasiyokubalika ndani ya jamii na yasiyokubalika kidini. Na upande wa pili kuna watu, Uislamu unakuja na ujumbe wa kuvunja maslahi yao, wasifaidike na maslahi, wanafanyia Uislamu chuki. Uislamu haujapatapo kuwa na chuki na mtu, bali watu ndio walioufanyia chuki. Tutaenda kidogo kidogo tukidodosa, twakunjua, twasita hapa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ewe Mola wetu umetakasika na shukrani zote njema ni zako. Nashhadu an la ilaha illa anta, twashuhudia kwamba hapana apaswaye kuabudiwa isipokuwa wewe, apaswaye kuabudiwa kwa haki ni wewe tu. Wanastaghfiruka wa natubu ilaika, twaomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwako twarudi. Fasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtatua radhi, badala ya dakika 15 tumeingia katika ya 19. Dodoso ni la chini ya dakika 15. Shukran.